Kajala ameweza kuachia picha mpya ambazo amezipiga yeye na binti yake Paula, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa tangu Paula kurudi zake Bongo kutoka masomoni Uturuki. Unafahamu kipindi cha miezi 4 hivi mitano Paula hakuwako Bongo, alikuwa Uturuki. Kwa hata zile picha za pamoja akiwa na mama yake, akiwa na watu wake wa karibu, pia tulikuwa tukizimiss. Na unafahamu hao ni watu wa mapicha sana, wanapenda sana photoshoot special Kajala, I mean Paula, lakini alivyorudi tuliweza kumuona akiachia picha kadha wa kadha, na hata juzi ya siku moja kupita aliachia picha nzuri kweli kweli akiwa amevalia mavazi meusi, amependeza na anazidi kuwa mrembo. Ndipo hapo unapojiuliza sasa Rayvanny kama kaachana na Paula tena itakuwaje? Iko hivyo jamani. Kajala ameweza kuachia hizo picha ni mbili tu, ni photoshoot mpya kabisa ambazo amezipiga na binti yake wakiwa katika mavazi ya sare na wamependeza kweli kweli. Katika comment watu wengi sana wamekuja wamecomment hapo, huku wengi wao wakimplease Kajala na kusema kwamba Kajala sasa si urudi tu kwa Harmonize. Lakini pia Romy Jons amekuja na comment yake ambayo pia imeleta utata. Unafahamu Romy ni mchokozi chokozi hivi, kwa akaja na comment kake pale ka uchokozi chokozi, nitakusomea. Lakini pia kuna watu ambako wamekashambulia wanauliza Romy unataka kusema nini sasa? Unafahamu story iliyopo sasa hivi. Harmonize anajaribu kila namna ya njia kuona kwamba ni kitu gani basi akifanya ili mradi aweze kumrudisha Kajala wake. Juzi kati hapa tukamwona amenunua ile gari ya Range Rover ambayo ina thamani kubwa kweli kweli, na kwenye plate number pale akiandika Kajala 1, na maana nikasema pengine zipo zitakazokuja, lakini akasema hata kama iwe moja ziwe 10, lakini haziwezi, najua haziwezi kufuta machozi yako na haziwezi kukufanya wewe pengine unisamehe. Lakini yeye anakwambia aliweza tu kuinunua hiyo ama kumzawadia hiyo kama ishara ya kuendelea kukiri makosa kwake. Watu wakasema jamani, laiti kama ningekuwa mimi Kajala, mbona ningerudi mazawadi yote haya jamani, mbona Harmonize anakuwa hivi? Na sio kwamba ananunua kweli vinaenda, anakosa kabisa watu wa kumpelekea Kajala. Kajala amegoma kweli kweli. Kwa hata katika hizi picha ambazo ameziachia leo Kajala akiwa na mtoto wake, watu wengi wamecomment, wengine wakiendelea kumuomba aweze kumfikiria kwa mara nyingine na nyingine tena Harmonize, kwa sababu kunapoelekea tunaweza tukamkosa. Ni mtu ambaye akisema okay, ngoja niache, lakini kesho unamuona tena anaendelea kuzungumza. Lakini pia wamezungumza sema da jamani, kwa kupendeza huku hivi Harmonize anaachaje kuendelea kukuhitaji? Anaacha, yani ananyamazaje kwa mfano? Anyway, Kajala aliweka hizo picha then akaandika just the two of us, yani kwamba ni sisi wawili tu, unaona yeye na mtoto wake, akaweka na vimoji vya makopa, then akamtagi photographer wake. Alichokifanya Romy, kaka wa Diamond Platnumz, alikuja hapa akasema eti ni kweli, kwa herufi kubwa, ni kama swali anamuuliza Kajala eti ni kweli. Sasa watu akamwambia Romy, nini tena? Unauliza hiyo eti ni kweli nini? Unataka kusema eti ni kweli kwamba wewe na Harmonize mmerudiana, ama eti ni kweli kwamba Rayvanny na Paula wameachana, ama ni kitu gani? Kwa sababu yeye ameuliza tu hivyo, alafu hizo ndo story ambazo zinaendelea huko kwamba Rayvanny na Paula hawapo sasa hivi kwenye huba, na hata Paula kupitia kwenye Insta story yake amekuwa akishare jumbe tofauti tofauti zikidhihirisha kwamba kama hamna mtu hivi, yani kama yuko peke yake sasa hivi, unajua. Na vile vile huku wengine wanafikiria kwamba Kajala tayari amesharudisha moyo kwa Harmonize. Kwa hiyo huyu Romy ni kama anataka uhakika hivi, kwa anauliza eti ni kweli? Na watu wakamwambia Romy nini tena? Wewe akamwambia Romy ndio wamerudiana. Anasema Romy jamaa mchonganishi wewe. Anasema Romy wewe mkorofi, bana. Mimi akamwambia Romy hapana, shangaa, shangilia, ogopa tempo my friend. Kwa wengi sana walikuja kwa comment hapa huku chini, naona comment ya Lamata pia ama kama hii moja ya makopa. Ukishuka huku chini huyu anasema Makonde kama namuona mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huyu anasema da, Njomba Chumali alikula wote hawa, ila kuna watu wanafaidi jamani, sio wengine mpaka sikukuu ya Idi. Huyu anasema msamehe jeshi, maisha yaendelee. Je, unaona, anamwambia kwamba aweze kumsamehe jeshi. Huyu hapa alikuja hapa ka comment akasema una roho ngumu wewe mama, jamani du, mkubali tu tembo please, nakupenda, ila sasa tatizo pesa sasa na tembo si unazo.
Huyu akaja akacomment akasema photoshoots zimeanza. Kwa kweli zimeanza. Kama ni kweli ile aliyosema Juma Lokole kwamba Paula tutakuwa naye mpaka mwezi wa 8, basi tutashuhudia vingi kweli kweli. Kitu kilichonimisiwa tu ni Rayvanny kuwa karibu na Paula, only that. Lakini vingine anyway, huyu anasema utamuua ndugu yako. Mwingine akaja hapa akasema muke ya Konde Boy. Mwingine anasema nimeshajua kwa nini Harmonize ameshindwa kumove on kwa kweli. Huyu anasema mama doctor. Huyu anasema unazidi kumchanganya yule mtoto. Huyu anasema ndio maana Makonde kapagawa. Rudi rudi Konde Gang kumenoga. Anasema like mother like evil. Aha. Huyu anasema nendeni msibani jamani, anamwambia sasa Kajala aende msibani. Huyu anasema sasa huko ni kumkomoa ndugu yetu Tembo. Mungu anawaona, mtazikwa hivyo, mtazikwa navyo. Sijui anamaanisha kuzikwa navyo. Huyu anasema mwezi huu jamani. Mwingine anasema nawapenda. Huyu anasema mkubali kaka yangu Harmonize bado anakupenda, anamwambia Kajala sasa. Huyu anasema tuko msibani tusamehe. Yes, mwingine alicomment hapa akasema mtu na mama yake ni warembo jamani, nawapenda. Huyu anasema naomba msamehe kaka yetu Konde, mpe misimamo yako tu ila msamehe, no one is perfect. Aha. Huyu anasema happy for Harmo and Kajala of the romance is true, big from ever. Yani kwamba anamaanisha kwamba yuko na furaha kwa ajili ya Harmonize na Kajala, kama vile tetesi ambazo anazisikia ni za kweli kwamba kweli wamerudiana. Naona kwa wengi sana huku alikuja aka comment, wanasema mama na mwana mnapendeza mpaka mnapendeza tena, Mungu azidi kuwalinda na wabaya. Yesu anasema si ungeendelea kufunga tu comments leo, umepatwa na nini unafanya kusudi, kisa ni birthday ya mtoto wa Rayvanny. Na ni kweli leo ni birthday ya mtoto wa Rayvanny. Kwa ndo hivyo, hizo ni picha mpya. Unaona hapa amevaa sare. Huyu Paula amevaa shirt fulani hivi ni kama crop top wanaita hivyo, yani ni shirt lakini ambalo ni ile la kuziba tu hapa kwenye nonos na issue nyingine kama hizo, nyeupe, alafu huku chini amevaa hiyo suruali fulani hivi ambayo imemshepo. Ila yeye Kajala ile t-shirt ya juu ndio inafanana na suruali ambayo amevaa Paula, alafu chini amevaa tight fulani hivi ambayo rangi nyeupe ambayo inaendana na shati ambalo yeye Paula amelivaa, na wamependeza. Ni mama na mwana ambao ni mtoto na mama, lakini ni wana urafiki. Hata jana pia nimeona Kajala aliweza kushare video fulani hivi na picha wakiwa ibadani, ibada ya Ijumaa Kuu. Siku ya jana nafahamu Kajala ni mtu wa ibada sana. Hata Harmonize alituambia ni mtu ambaye anampenda Mungu. Siku ile alimnunulia cheni fulani hivi zenye msalaba, akasema anapenda gold lakini anampenda pia Mungu. Yaani anapenda dhahabu dhahabu lakini anampenda pia Mungu. Kwa anaelewa kabisa kwamba yeye ni church girl na issue nyingine kama hizo. Na hakuna Jumapili ambayo Kajala ilipita bila kutupostia akiwa katika muonekano wa kanisani. Kwa hata jana siku ya Jumaa Kuu nimeona akiwa na mtoto wake Paula ibadani nini na issue nyingine kama hizo. Lakini leo wameweza kutupostia picha mpya. Of course ni watu ambao wanapenda sana picha picha, na ndo hiyo picha ambayo wametuwekea. Wengine wanasema jamani, mtuonee huruma mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, hatutakiwi kutamani tamani sana, kwa nini mnatuingiza huko? Harmonize utazidi kumchanganya wewe. Anyway, hizo ni picha mpya kati ya Kajala pamoja na binti yake Paula. Unazionaje? Unazitazamaje? Achilia komenti yako hapo kama una jambo lolote kuwahusu wao, basi tutapita nayo. Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii na kubonyeza hiyo alama ya kengele. Mary Joseph ni.